Karibu katika Shuhuda za Kweli. Leo tuko katika sehemu ya pili ya ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Caesar ambaye alionyeshwa maono na aliagizwa maono hayo yawafikie dunia. Na katika sehemu hii ya pili tutaelezea jinsi ambavyo shetani anatengeneza network ya kuwapata Wakristo kwa kupitia teknolojia kubwa sana ambayo ameiandaa. Lakini pia katika ushuhuda huu tutaelezea kwa habari ya coronavirus na mwanzo wa uchungu wa kuzaa. Ushuhuda wa uzoefu mpya ambao Bwana amenionyesha. Nitaeleza jinsi ilivyokuwa kwa sababu ilitokea Februari 12, 2020. Na wakati huu nikiwa chumbani kwangu pamoja na mke na mwanangu, tulikuwa tumemaliza kuomba karibu saa 5 usiku mnamo tarehe 12 Februari. Tulipomaliza tulijilaza kwa muda, nilikuwa nimechoka sana. Nakumbuka kwamba wenyewe walilala haraka. Nilikuwa nikitafakari pale kitandani, na wakati huo nilikuwa nikitafakari kuhusu mambo yanayoendelea ulimwenguni. Na wakati huo Roho alianza kuzungumza nami moja kwa moja na akaanza kuniambia, nimekuja kukutembelea tena. Kwa hiyo kwa sasa nilianza kuhisi upako na nguvu za Roho Mtakatifu katika chumba changu nilikuwa nikitafakari. Na wakati huo nilianza kuliona ulimwengu wa kiroho. Yaani nilianza kuona maono. Neno la Mungu linasema katika Yoeli 2:28, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume na wake watatabiri, wazee wenu wataona ndoto, vijana wenu wataona maono. Kilichotokea ni kwamba nilianza kuona ulimwengu wa kiroho. Nilianza kuona jinsi nilivyokuwa mahali penye giza. Nilikuwa sehemu ambayo niliweza kutafakari giza tu na sikuona chochote zaidi ya giza ambalo lilikuwa kila mahali. Kisha nikaanza kuona kwa wakati huu kwamba mtu fulani alikuwa kando yangu. Ninamtambua kwa kuwa nimemuona hapo awali. Alikuwa mzuri na mwenye rangi nyeupe. Alikuwa pamoja nami tulipoingia kwenye jumba ambalo kulikuwa na kompyuta nyingi sana mezani. Nilianza kuona kwamba mahali hapa palikuwa ni pazuri na teknolojia ya hali ya juu. Tulipoingia kulikuwa na kompyuta nyingi zimejipanga moja baada ya nyingine zikitazamana. Kulikuwa na njia ya kati iliyotenganisha nguzo mbili za kompyuta zilizofika kwenye jukwaa. Mbele kulikuwa na jukwaa ambapo kulikuwa na kitu sawa na skrini kubwa kama kwenye sinema. Na kwenye skrini ilionyeshwa kila kitu kilichotokea duniani. Wale wanaofanya kazi mahali hapa walikuwa wakirekodi kila kitu kinachoonyeshwa kwenye skrini. Nitaeleza kwa undani mambo haya kwa maana hii ni muhimu sana, kwani hili ndilo lililonishangaza zaidi kuhusu mahali hapa. Tulipokuwa mahali hapo, nilimuuliza Bwana kuhusu mahali hapa na yeye akajibu, huu ni mnara wa udhibiti ambapo shetani huwafuatilia na kuwashawishi wanadamu duniani. Walengo wakuu wa shetani na watu wanaotazamwa zaidi ni Wakristo. Wainjilisti wako chini ya uangalizi wa hali ya juu. Wanaangaliwa, wanasomwa na kuchunguzwa hapa. Mambo yote yameandikwa na kurekodiwa katika mnara huu wa udhibiti, Bwana alisema. Mahali hapa shetani anatawala ulimwenguni kwa sababu yeye ni mkuu wa uwezo wa anga, mkuu wa ulimwengu huu kama Biblia inavyosema. Waefeso 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa na tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Mpendwa, tulipoingia mahali hapa palikuwa pazuri sana, kama unapoingia kwenye mgahawa wa kisasa wa internet, lakini kwa namna nyingine hapakuwa pazuri tena, lakini ikawa kama pango la mawe. Na wakati Bwana Alipoangazia mahali hapa, nilianza kutazama watu waliokuwa wanaishi wakiwa wameketi mbele ya kompyuta hizi. Niliona watu wale wale waliokuwa wamezoea kutumia kompyuta wakiwa wamekaa kwenye viti mbele ya kompyuta, lakini mahali hapo palikuwa kama mwali wa moto unaowaka. Niliona mabadiliko ya muonekano wa vitu hivi ambavyo havikuwa vya kupendeza tena. Viti hivi sasa vilijaa miiba iliyotoka kwa ajili ya kuwachoma watu waliokaa mbele ya kompyuta hizi, na nikaona ardhi imejaa makaa mahali hapa, jambo lilosababisha maumivu makali kwa watu waliokaa mahali hapa. Bwana alisema, watu hawa wako hapa kwa sababu wanatumia muda mwingi wa maisha kwenye kompyuta na walifanya mambo maovu. Walifanya mambo ambayo hawakupaswa kufanya na walikufa. Na baada ya kufa sasa wako mahali hapa, na hii ndiyo adhabu yao. Kulikuwa na kiti pembeni yetu ambapo nilimwona mtu aliyekuwa amekaa hapo. Hakuwa akipiga kelele, bali alikuwa akilalamika tu kwa uchungu aliokuwa nao, kwa sababu miiba ilipachikwa kwenye kiti alichokuwa amekaa. Nilikuwa nikitazama sehemu ambayo ilikuwa imewashwa moto, ilikuwa ya kutisha, na nilianza kutazama mateso ya kuzimu. Baada ya muda mfupi mahali hapa palibadilika tena, hapakuwa kama ilivyokuwa hapo awali. Nilianza kuona kuwa mahali hapo pamekuwa pazuri tena, ambapo hapakuwa na kompyuta ukutani, na mahali hapa pamejaa vitu vya hali ya juu vya kisasa ambavyo hatujaona hapa duniani. Hizi zilikuwa teknolojia za hivi karibuni ambayo itakuwa katika mzunguko hivi karibuni. Kama Nabii Danieli alivyosema kwamba ujuzi utaongezeka katika nyakati hizi za mwisho, na tunaishi katika mwisho wa wakati. Danieli 12 mstari wa 4 inasema, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huko, na maarifa wataongezeka. Wakati huo nilianza kutazama jukwaa kwa mbele na nikaona sura ambayo ilianza kushuka. Ilikuwa ni umbo la mnyama, na nitamwelezea jinsi alivyokuwa. Alikuwa mrefu sana, alikuwa na mbawa nyeusi. Mnyama huyu alianza kushuka kwenye jukwaa mbele ya skrini kubwa inaonyeshwa picha za duniani. Niliona yule mnyama ameanza kucheka kwa namna mbaya sana. Ha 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 ha. Nilianza kuona kwamba alikuwa akicheka kwa sababu ya picha za moja kwa moja au mubashara ya vikundi vya Kikristo iliyoonyeshwa kwenye skrini. Huyu mnyama chotara alisema, nitawaangamiza wale wa Kristo wanaokwenda huko. Hilo ndo kusudi langu, na ndiyo maana mahali hapa palijengwa kwa ajili yetu ili kuwafuatilia mubashara kila Mkristo, ili tuweze kusoma na kuwaelewa kutoka mahali hapa, na sio lazima kwenda kwenye ardhi kila dakika. Nilianza kuona kwamba katika skrini hii kubwa walionyeshwa Wakristo wakisali katika makanisa mbalimbali. Picha za mubashara zilianza kuzagaa kama chaneli za runinga, na kisha kanisa lingine lilionyeshwa ambapo Wakristo walikuwa wakimsifu Mungu. Mapepo haya yalikuwa yakijifunza kila kanisa duniani, walikuwa wakiwafuatilia kila kitu kilichoendelea, na kwenye kompyuta walifuatilia kila kanisa na kila mtu hapa duniani. Ninasema wanafuatilia kila kitu kutokea kuzimu kwa sababu hii ni wazi, wanajaribu kumdhibiti kila mmoja wetu. Wakati huo nilianza kumtazama kiumbe huyo huku akianza kusogea kati ya safu mbili za kompyuta, na alikuwa akikagua jinsi wale waliokuwa kabla ya kompyuta, waliokuwa mbele ya kompyuta hizi wanavyofanya kazi, na aliwatesa wale walioshindwa kufanya kazi hiyo, na akawatia moyo wale waliokuwa wakitoa matokeo huku wakifuatilia wanadamu duniani. Nikamwona mnyama huyu akiongea kwa sauti, nami nikasema, Bwana, inaonekana kwamba tayari nimekiona kiumbe hiki. Bwana, huyu ni shetani? Bwana akaniambia, mwangalie, yeye ndiye anayetawala serikali ya majeshi ya kiroho ya uovu huku katika eneo la mashariki. Yeye ndiye anayetenda katika ulimwengu dhidi ya kanisa sasa hivi. Nilianza kuona kujaa kwa uovu wa kutisha. Alikuwa na sura mbaya sana, mnyama wa kutisha, na maanisha alikuwa nusu mnyama nusu binadamu. Kichwa chake kilikuwa kama mbuzi, alikuwa na mkia kama nge unaotembea.
Alikuwa na mbawa za popo zikisogea taratibu sana alipopita pale watu walipokuwa wamekaa pale kwenye kompyuta. Nilitazama baadhi ya watu hao walikuwa na pembe zilizokunjwa, walikuwa na miguu ya mbuzi na mikia ya nge. Nyuso zao zilikuwa na macho ya umakini wao ulikuwa juu sana. Muonekano wao ulikuwa mbaya na wa kutisha. Wakati huo swali lilikuja akilini kwangu, nikasema, Bwana, unaweza kuniambia kuhusu kile kinachotokea kwa virusi vya korona? Nilimuuliza swali hilo. Bwana anajua kila kitu kwa sababu ya udadisi. Nilimuuliza juu ya ugonjwa huu kutoka China unaosababisha maafa makubwa. Bwana aliniambia, korona kama walivyoita katika nchi ni ugonjwa ambao ni roho ya mauti. Ni sawa na yale yaliyotokea katika nchi ya Misri wakati watu wa Israeli walikuwa watumwa. Ni sawa na kile kilichotokea wakati wa kifo cha wazaliwa wa kwanza kilipotokea nilipowaweka watu huru Israel. Nikawaambia watie alama nyumba yao kwa damu, ili malaika wa mauti asiwafikie wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli, bali wazaliwa wa kwanza wa wana wa Misri. Coronavirus kama wanavyoita duniani ni roho ya kifo iliyokuwa katika nchi ya Misri, lakini safari hii mharibifu ni baada ya watu wanaougua na watakufa kwa sababu ni roho ile ile ya mauti. Bwana akaniambia, virusi vya korona ni ugonjwa ulioidhinishwa na Baba yangu. Hii ndiyo kanuni ya maumivu. Ninachoonekana duniani ni mwanzo tu wa utungu wa uzazi, na roho ya mauti imekujwa na hata acha, kwa sababu Baba yangu tayari ameidhinisha ugonjwa huo. Haijalishi wewe ni tajiri au maskini, unapokuwa na ugonjwa unakabiliana na roho ya mauti. Ugonjwa huu hauangalii kama una vyeo na haujalishi una pesa. Ugonjwa huu utaangamiza watu wengi wanaopata, kwa kuwa ni roho ya kifo inayoitwa coronavirus. Ndugu, ilikuwa ni huzuni kusikia mambo haya katika tukio hili. Ninakuja kukuambia ili ujue jinsi kile kilivyo leo. Yote yanayotokea ni mwanzo wa utungu wa uzazi tunapoelekea mwisho. Naja kuwaambia si ili nijitukuze, bali niwape kumwinua yeye aliye juu, Yesu Kristo, ambaye jina lake li juu ya majina yote, na kila goti litapigwa mbele zake, na kila ulimi utakiri jina lake, kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu. Wakati huo Bwana alianza kutazama kile kilichoonyeshwa kwenye skrini mbele, na nilipotazama nikaona kwamba nje ya kila kanisa duniani kulikuwa na roho za kishetani za kila namna. Nilianza kuangalia makanisa mbalimbali. Kwanza nilianza kutazama nje ya kanisa moja ambapo niliona kuna pepo mmoja alikuwa akiandika kila kitu kinachotokea ndani ya kanisa hilo na amri iliyotolewa kwa shetani ya kufanya ukaguzi wa kile kilichokuwa kikiendelea ndani ya kanisa lile, kisha aharibu kanisa hilo. Na kila mmoja ya kanisa haya lilipewa pepo maalum. Bwana alisema, angalia mapepo haya ambayo nimetumwa kwa makanisa, wametumwa kwa wapelelezi na wametumwa kwa wainjilisti wa dunia. Hakika pepo hawa wanatekeleza mkakati mpya ambao wataanza kuharibu makanisa mengi. Bwana alisema, kila siku wanakuja na mikakati zaidi, na ile mikakati ambayo haikufanikiwa wanaachana nayo na kubuni mikakati mipya. Nilianza kuona kwamba katika kila kanisa kulikuwa na pepo ambaye alikuwa akiandika kila kitu kilichokuwa kikifanywa katika kanisa hilo, na alikuwa akilishambulia kanisa hilo. Bwana akaniambia, pepo hawa wametengewa eneo maalum na kila mapepo yana eneo lake. Kutoka kuzimu yamefufuka idadi kubwa ya mapepo waliokuja kuliangamiza kanisa. Lakini unaliambia kanisa maneno haya, msiogope, kwa maana shetani huleta pepo kutoka kuzimu mpaka ardhini. Kwa hiyo nimetuma malaika kwenye ardhi ili awe mmoja wao, nao waweze kuwapigania. Neno langu linasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Kutoka 14 na mstari wa 14. Maneno haya yalinichochea na kunijaza furaha, amani na upendo, nikijua kwamba Bwana anatupigania hapa duniani. Ndugu, katika wakati huu wa mwisho tumepewa muda mfupi wa kumtazamia Bwana katika maombi, naye atatukomboa na mambo yote haya. Nilikuwa nikitazama mapepo hawa wapelelezi walikuwa karibu naye, Wakisoma watu na kusababisha uharibifu wa washiriki wa kanisa. Niliona kwamba Bwana alikuwa mtulivu sana, alikuwa kimya tu. Kisha sehemu hiyo ikabadilisha sura yake, na niliona jinsi sehemu ile baada ya kuwa nzuri ilibadilika na kuwa na sura ya kutisha iliyojaa mawe kama pango. Ni kana kwamba tulikuwa ndani ya pango la mawe na mahali hapa pakiwa na moto. Kila kitu kilibadilisha sura na viti hivi vilibadilika. Hakukuwa kutengenezwa tena kwa chuma, bali zilikuwa sehemu zilizojaa miiba. Na juu ya ardhi ambapo roho hizi zilikuwa zikikanyaga palikuwa na makaa ya moto. Walipokuwa wameketi mbele ya hizo kompyuta, walihisi maumivu ya makaa ya moto. Kulikuwa na roho zaidi ya 600 ama 700 zilizoketi mbele ya kompyuta hizi kwa ajili ya kujaza rejista. Kila moja ya kompyuta hizo ilikuwa na hifadhi ya data ya watu wa dunia, hasa wa Kristo. Ndugu, tunatazamwa mubashara kutoka kuzimu, lakini kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo tunaweza kuepuka ulimwengu huu mbovu ambao unatazamwa na shetani, ambamo uovu unatawala. Siku tayari ni chache, na hivi karibuni tarumbeta italia na tutaruka kama Biblia inavyosema. Lakini kabla ya sauti ya tarumbeta, uovu utaongezeka na idadi ya pepo duniani wataongezeka, na kuna pepo wa kupeleleza moja kwa moja kutoka kuzimu kwa kila kanisa. Wapelelezi hawa wamebeba dhambi ya upotoshaji, dhambi ya masengenyo, dhambi ya uongo, dhambi ya uasherati na kila aina ya dhambi, ili kanisa lianguke katika machafuko. Pepo hao wamebeba kila aina ya dhambi, lakini si lazima kila kanisa liwape kibali. Bwana awabariki nyote. Nikusii muendelee kufuatilia ushuhuda huu sehemu ya 3, kwani kuna mambo mengi zaidi ambayo yamefunuliwa katika sehemu ya 3. Mungu akubariki.